I be an oracle of God, may this grace heal diabetes.
Nikiwa mtume wa Mungu, neema hii ikaponya kisukari.
May this grace break poverty. If I say blood, speak in my life, I am untouchable.
Nikisema damu, nena ndani yangu, mimi sitaguswa.
When the enemy sees the blood, he shall pass over.
Adui akiiona damu atapita.
He shall pass over.
Na Yesu,
The line your father never crossed, you will cross in the name of Jesus.
ule mstari baba yako hangevuka, wewe utavuka kwa jina la Yesu. La Yesu.
You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa, Mungu wako yu hai.
You serve a living God. When God opens a door, no man can close.
Mungu akifungua mlango hakuna wa kufunga.
When God lifts you up, no man can bring you down.
Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha.
Somebody say yes.
Yeah!
I know what prayer does because it has done things in my life.
Najua kile maombi yanafanya, maana maombi yamenitendea.
The prayer you offer
Yale maombi unaomba hayapotelei bure.
does not go to waste. And I'm asking the Lord today that every prayer you have made, I say every prayer you have made on this altar, may it begin to answer you.
Naomba Bwana leo, kila ombi umewahi omba, ombi lolote umewahi omba kwa haya madhabahu, ianze kukujibu, upate majibu kwa jina la Yesu.
May they answer you in the name of Jesus. And he went a little bit farther,
Akaendelea mbele kidogo akiamini,
believing that people have left there are praying.
wale nimeacha wanaomba, wale ambao nimeacha
Those that have left, I'll not be with them for some time.
na sitakuwa pamoja nao kwa muda,
As I go to contact heaven alone.
ninapoenda peke yangu kushauriana na mbingu.
Listen, there is a place for corporate prayer,
Hebu sikia, kuna maombi ya watu wote,
but there is a place you go alone.
kuna mahali unaenda peke yako, kuna mahali unaenda peke yako, na ni wewe tu na Mungu.
There is a place you go alone. It is only you and God. And look at what happened at the Gethsemane.
Angalia kilichotendeka Gethsemane.
He went a little bit farther.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
He fell on his face and prayed, saying, prayer is saying, you can't be silent when things are not right.
maombi husemwa, hauwezi nyamaza na mambo hayako sawa.
You can't be silent when Corona is killing people.
Hakuna vile utanyamaza wakati korona inaua watu.
Corona is not a sickness to be discussing.
Korona sio ugonjwa wa kuzungumziwa
Looking at how many have died today.
na kuhesabu ni wangapi wamekufa leo.
It is a time to say every negative information, I cancel.
Ni wakati wa kusema kila ujumbe wa kinyume na uharibu, na uharibu.
I cancel. Our doctors will not die again.
Madaktari zetu hawatakufa tena.
Our children will not die.
Watoto wetu hawatakufa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. My Father, my Father, I send your healing.
Baba yangu, Baba yangu, natuma uponyaji.
Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Karen Hospital, General Hospital.
Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Karen Hospital, General Hospital.
I send resurrection.
Natuma ufufuo.
We will not bury more Kenyans in the name of Jesus.
Hatutazika Wakenya zaidi kwa jina la Yesu.
I close the gates of death.
Nafunga malango ya kifo, kila lango la kifo Nakuru, nakufunga, nakufunga kila lango la kifo kwa familia yangu nalifunga.
Every gate of death in Nakuru, I close it. I close it. Every gate of death in my family, I close it. I will not bury my children.
Sitazika watoto wangu, sitazika mke wangu, sitazika mume wangu, sitahudhuria mazishi ya wapendwa wangu.
I will not bury my wife. I will not bury my husband. I will not attend the funerals of my loved ones. Corona, Corona, hear the word of the Lord.
Korona, korona, sikia neno la Bwana.
Expire by fire.
Haribika kwa moto, angamia kwa moto, angamia kwa moto.
Expire by fire. Expire by fire. Corona, where are you?
Korona, popote ulipo, kufa sasa, kufa sasa.
Die now. Die now. Corona, I curse you.
Korona, na kulaani.
Corona, where are you?
Korona, popote ulipo, achilia nchi yetu.
Release our nation. Corona, Corona, release our nation.
Korona, korona, achilia nchi yetu, achilia watoto wetu.
Release our children. Corona, Curse you.
Korona, Nakulaani, nakulaani, nakulaani.
I curse you. I curse you. If my people that are called by my name shall humble themselves, seek my face, turn from their wicked ways, and pray, and pray, and pray.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wautafute uso wangu, waache maovu yao, na waombe, na waombe, na waombe.
Corona, where are you?
Corona, popote ulipo, haribika.
Expire. Corona, release me.
Corona, niachilie.
Corona, release our nation.
Corona, niachilie taifa letu.
Corona, I curse you.
Corona, nakulaani, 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 nakulaani.
I curse you. I curse you. I curse you. Be seated.
Hebu tuketi.
This is not a time to discuss the enemy.
Huu sio wakati wa kumsema adui.
It is a time to disgrace the enemy at this time.
Huu ni wakati wa kuaibisha adui. Wakati huu
You can not watch things happen.
hautaangalia mambo yakitendeka.
It is a time the church rises and says no.
Ni wakati wa kanisa kuinuka na kusema hapana.
Why say no?
Kwa nini?
Whatsoever you shall bind on earth,
Chochote mtafunga duniani kitafungwa mbinguni.
it shall be bound in heaven. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven.
Chochote utafungua duniani kitafunguliwa mbinguni.
Right now, in the same grace, I bind corona.
Sasa kwa neema hiyo nafunga corona, naifunga corona, naifunga corona kwa jina la Yesu.
I bind corona. I bind corona. In the name of Jesus. I bind corona.
Nafunga corona kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I curse the virus.
Nalaani virusi, nalaani virusi, nalaani virusi.
I curse the virus. I curse the virus. And Jesus went a little bit farther,
Yesu akaenda mbele kidogo,
fell on his face and prayed,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, maombi ni kusema.
saying, prayer is saying, why are we quiet?
Kwa nini tumenyamaza?
Why are we quiet?
Kwa nini tumenyamaza?
Hey, somebody say, my Father, my God, ignite fire.
Baba Mungu wangu, washa moto, washa moto, moto wa maombi ingia ndani yangu, moto wa maombi ingia ndani yangu.
Ignite fire. Fire of prayer. Enter my life. Fire of prayer. Enter my life. When a man of God tells me
Wakati mtumishi wa Mungu ananiambia, anasema
and says, Andũ nĩ maregire gũcoka kanitha.
watu walikataa kabisa kurudi makanisani.
Hey, listen to this.
Hebu sikia,
Pharaoh told his people,
Farao akawaambia watu wake
work cunningly.
watendee kwa ujeuri,
Yes, cunningly.
kwa ujeuri.
Make sure that the children of Israel will never think of living here.
Hakikisha watoto wao hawatawahi fikiria kukaa hapa.
Children of Israel will not think of leaving Egypt.
Watoto wa Israeli hawatafikiria kutoka Misri.
Work cunningly.
Watendee kwa ujeuri
Hey, let them forget the God they are talking about.
hadi wamsahau huyo Mungu wao.
We are not going to forget Jehovah.
Sisi hatutamsahau Jehova,
I say we will never forget the Almighty in our land.
hatutamsahau Mungu maishani mwetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Prayerlessness is the reason why problems are increasing.
Watu kutoomba ndiyo sababu ya shida kuongezeka.
Prayerlessness is the reason you can get 30 children, 16, 15 years drinking alcohol.
Watu kukosa maombi ndiyo sababu unakuta watoto miaka 15 wakilewa
Hey! And parents have no problem.
na wazazi hawana shida.
Those children, give them another 5 years.
Hao watoto wape miaka 5
There will be serial killers.
watakuwa wauaji wabaya
Hey, if you don't tame them now.
kama hautawashughulikia sasa.
Parents have lost the grip of their children.
Wazazi wameshindwa kuwashika watoto wao.
Hey, give them another 5 years.
Wape miaka 5,
You will have a generation that carry knives.
tutakuwa na kizazi cha kubeba visu.
Generation that carries knives.
Kizazi kinachobeba visu.
Now it's not only birthday.
Sasa sio tu kwenda birthday,
It will be after birthday they stab one another.
itakuwa baada ya birthday wanauana.
May it never reach there.
Isiwahi tendeka.
May it never reach there.
Isifike hapo.
Somebody say, my Father, my God, this evil must stop.
Baba Mungu wangu, haya maovu yakome.
This evil must stop.
Haya maovu yakwishe.
Hey. Evil is too much that people can sneak into nightclubs, close themselves inside,
Maovu yamezidi ya kwamba watu wanaingia kwa vilabu wanajifungia ndani, wanalewa usiku kucha.
and they drink the whole night. Sin has prevailed.
Dhambi zimesambaa.
When the church is silent in the place of prayer,
Wakati kanisa limekosa kuomba, adui anatawala.
the enemy has a free day. But today I ask, may God empower you to pray and say enough is enough.
Leo ninaomba Mungu akuwezeshe kuomba na useme imetosha, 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 imetosha.
Enough is enough. And Jesus prayed, saying.
Yesu akaomba akisema.
So prayer is communication.
Kwa hivyo maombi ni mawasiliano.
He taught his disciples, when you pray, say, our Father.
Alifunza wanafunzi wake, muombapo semeni Baba yetu.
He also said, oh, my Father.
Akasema, e Baba yangu, e Baba yangu,
Oh, my Father. If it be possible, if it be possible, let this cup of sorrows, the cup of pain,
ikiwezekana, ikiwezekana, kikombe hiki cha huzuni, kikombe cha machungu kiniepuke, walakini
pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will, O Father.
si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo Baba.
That was a prayer.
Hiyo ndiyo ilikuwa ombi.
That was his prayer.
Hayo ndiyo yalikuwa maombi yake.
That was the cry.
Hiyo ndiyo ilikuwa kilio chake.
And he came back to his disciples.
Akarudi kwa wanafunzi wake.
He has already communicated to heaven.
Yeye tayari amewasiliana na mbingu.
And he left them watching.
Aliacha wanafunzi wakikesha.
When he came to his disciples,
Anapowajia wanafunzi
he found them asleep.
akawakuta wamelala.
You have slept for too long.
Umelala ya kutosha.
Wake up.
Amka.
Don't allow the enemy to wake up
Usitake adui ya kuamshe
in your bedroom.
kwa chumba chako cha kulala.
Don't wait.
Usingoje
When the enemy has broken the sitting room,
wakati adui amevunja, ameingia sitting room, tayari ameingia ndani ya nyumba na ako na AK-47, anakukuta kitandani,
he's already in the house with an AK-47 in your bed. Hello, sir.
anakuamsha, amka.
Wake up. That is the worst time.
Hiyo ndio wakati mbaya kabisa,
It is the hour of slumber.
ni wakati wa usingizi.
You are already under the mercy of your enemy.
Na sasa hautaweza ukiwa chini ya adui.
Hey, he came back only to realize there is no prayer service.
Akawarudia. Kumbe hakuna watu wanaomba, hakuna ibada ya maombi.
There is no prayer service. Mũndũ wa Ngai, andũ nĩ maregire gũcoka kanitha.
Mtu wa Mungu, watu kabisa walikataa kurudi makanisani.
Hey, that is dangerous.
Hiyo ni hatari
From a great man of God,
kusemwa na mtumishi wa Mungu,
a man who commands thousands,
mtu ambaye anafuatwa na maelfu, anasema kuna kasoro.
says, something is wrong. People have refused
Watu wamekataa kabisa kurudi makanisani,
to go back to church. But you call them.
lakini wapigie simu
Call them for a rally
ama waite uambie kuna rally
of politics.
ya wanasiasa,
They'll go there without masks.
wataenda kule na hawatavaa mask.
Something is wrong.
Kuna kasoro, kuna shida.
Something is wrong. Let's not wait for God
Tusingoje Mungu atuambie mko wapi, mko wapi,
to say, where are you? Where are you? Where are
mko wapi.
you? 1 hour of prayer on a Friday
Lisali moja la maombi siku ya Ijumaa
can give you a breakthrough of 5 years,
linaweza kukupatia upenyo wa miaka 5, miaka 3, miaka 10, ukiwa mbele za Mungu kwa lisali moja tu.
3 years, 10 years in the presence of God for 1 hour. Jesus came back.
Yesu alipowarudia
Peter, James, and John.
Petro, Yakobo na Yohana, nilidhani munaomba,
I thought you were praying. There are tough times ahead.
Kuna nyakati ngumu zinakuja.
Listen, you don't need the government to beg you.
Hebu sikia. Usingoje serikali ikupembeleze.
Don't travel.
Eti usisafiri.
Don't travel.
Eti wacha kusafiri.
Kenyans, who bewitched you?
Wa Kenya, nani aliyewaroga?
And you raise your hand, somebody say, my Father, my God, empower my prayer life.
Baba Mungu wangu, nijaze nguvu kwa maombi yangu.
Empower my prayer life.
Nijaze nguvu.
Hey, stay here while I pray.
Kaeni hapa mimi niombe.
And after he finished his prayer service,
Baada ya yeye kukamilisha maombi yake, anawarudia.
he comes back only to realize there are no people in church to pray.
Anagundua hakuna watu kanisani wa kuomba.
Conferences have never changed people.
Mikutano haijawahi badilisha watu.
Keshas have never changed people.
Kesha hazijawahi badilisha watu.
Because we have never known the value of prayer.
Kwa maana tumekosa kujua thamana ya maombi.
40 days of prayer and fasting, and things are going out of place.
Siku 40 za kufunga na kuomba, na mambo yanaharibika.
Either we are praying amiss.
Labda tunaomba vile haistahili.
If prayer and fasting is not working for you,
Kama kufunga na kuomba hakufaulu kwako, acha tujaribu kuomba na kukula.
let's try prayer and eating. We can't fast 40 days
Hakuna vile tutafunga siku 40 na mambo yako vile vile.
and things are the same. It's either the 40 days were slim possible.
Ni labda zile siku 40 tulitaka tu kukonda.
After 40 days,
Baada ya siku 40
just imagine I'm size 8 now.
unajipima sasa uone uko size gani.
You came here to look for sizes.
Kama ulikuja hapa ndio ukonde,
Then those fasting are useless.
basi hiyo kufunga ilikuwa bure.
I would rather do this time prayer and eating.
Afadhali wakati huu nikule na niombe.
Am I helping somebody?
Amen.
It's not time to joke.
Hakuna wakati wa mchezo.
It's not a time to joke in Kenya.
Sio wakati wa mchezo.
Priorities are wrong.
Yale mambo tumepea nafasi ya mbele tumekosea.
Somebody say, I refuse.
Nakataa chochote hakijatoka kwa Mungu, hakitafaulu.
Whatever is not from God shall not prosper. I understand. Why? Why are we closing our eyes?
Kwa nini tumefunga macho?
Why are we closing our eyes?
Kwa nini hatuoni?
Be in a place of prayer.
Kuwa mahali pa maombi
Whatever is not from God
na useme chochote kisicho cha Mungu kwa taifa letu hakitafaulu.
for this nation, it will not prosper. Our nation is in the hands of God.
Taifa letu liko mikononi mwa Mungu.
We will not be ruled by evil in the name of Jesus.
Hatutatawaliwa na maovu kwa jina la Yesu.
As he came back, he found people are asleep.
Aliporudi anakuta watu wamelala.
Church is asleep.
Makanisa yamelala.
We are asleep.
Tumelala.
Yet there is a cross
Na ilhali kuna msalaba ambao anapitia.
that is going through. There are 39 stripes
Kuna mijeledi 39 inamgoja Yesu.
waiting for Jesus. And says, pray together with me.
Anasema ombeni pamoja nami.
Times are tough.
Nyakati ni ngumu
And they are not yet tough.
na bado ugumu haujafika.
I'm telling you the truth.
Nawaambia hakika nyakati ngumu zinakuja,
Tough times are coming. Only the tough will stand.
na ni walio tu wagumu watasimama.
Tough times are ahead.
Nyakati ngumu zinakuja, nakwambia.
I'm telling you. When evil is in the church,
Wakati maovu yameingia kanisani,
the physical world also imitates.
ulimwengu wa kawaida pia unaiga
What you see in the physical
yale tunaona katika ulimwengu wa kawaida.
world, the leadership of the world, it is also in the church.
Katika viongozi wa duniani Yanatendeka pia kanisani.
We correct the error here.
Turekebishie kosa hapa.
Outside will be okay.
Kule nje kutakuwa sawa.
Somebody say, my Father, my God.
Baba Mungu wangu, kila upepo muovu unaokuja Kenya, Koma.
Every evil wind blowing in Kenya, stop. Listen.
Hebu sikia.
He comes back in sorrowful heart.
Anawarudia akiwa na moyo wa huzuni.
They are asleep.
Wamelala.
They are asleep.
Wamelala.
Listen.
Hebu sikia.
He found them asleep.
Akawakuta wamelala.
And he said, Peter, Peter, is it that you don't know what is going on?
Akawauliza, Petro, Petro, Ni kwamba hamna habari kile kinatendeka?
You, Peter, are you not the one who told me you are ready to die with me?
Wewe Petro, na si ni wewe uliyeniambia Uko tayari kufa pamoja na mimi?
Now you are sleeping.
Na sasa Petro umelala.
Yeah, you can read the previous verses.
Unaweza soma mistari iliyotangulia.
Said, I'm ready to die with you.
Petro alisema niko tayari kufa na wewe.
Are you sure, Peter?
Akamuuliza Petro, una uhakika?
Before the cock crows,
Kabla jogoo hajawika, Utakuwa umenikana mara 3.
you will deny me 3 times. No way, no way.
Petro akasema hapana.
Said, I'll put you on test.
Nitakujaribu.
Let's go for the place of prayer.
Twende mahali pa maombi.
That's where I'll test your strength.
Hapo ndio nitapima nguvu zako.
Listen.
Hebu sikia.
Peter is asleep.
Petro amelala.
A man who said, I'll never miss a prayer service.
Yule mtu alisema sitawahi kosa ibada ya maombi.
Is now asleep.
Sasa amelala.
The land of slumber
Nchi ya usingizi
has arrested many great people.
Imewanasa watu wengi mashuhuri.
The land of slumber.
Nchi ya usingizi.
The land of slumber.
Nchi ya usingizi.
It's called slumberland.
Inaitwa nchi ya kulala.
You sleep a few minutes.
Unalala dakika chache.
Delilah will shave you.
Delila anakunyoa.
You try to wake up.
Unajaribu kuamka.
To pray.
Kuomba.
You realize you have no hair.
Kumbe ulinyolewa nywele zote.
You can't pray.
Hauwezi omba.
Slumberland.
Nchi ya usingizi.
You just took a nap.
Wewe ulisinzia tu kidogo.
Delilah shaved you.
Delila akakunyoa.
Peter is asleep.
Petro Amelala.
A man who had said, I'm ready to die.
Na ni yeye alisema mimi niko tayari kufa.
When Jesus came back,
Yesu aliporudi,
the Bible says he found him asleep.
Akamkuta amelala.
He said to them,
Akawauliza,
hey, what? Could you not watch with me 1 hour?
Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Just 1 hour.
Hata saa moja tu.
You see what is happening.
Na muone yale yanatendeka.
Can't you watch with me?
Hamngekesha nami Hata tu saa moja?
1 hour. Can't you pray?
Hamwezi kuomba na kukesha pamoja nami Hata tu saa moja?
Watch with me 1 hour. Peter, you have forgotten.
Petro, umesahau.
John, James, even you, James,
Yohana, Yakobo, hata wewe Yakobo,
you, Peter, when I'm gone, you will be arrested.
wewe Petro, nikishaenda Wewe utashikwa.
James, you'll be killed.
Yakobo, wewe utauliwa.
Can you pray?
Ombeni.
Listen to this.
Hebu sikia.
Couldn't you watch with me for 1 hour?
Haungekesha nami hata saa moja?
Don't take things easy now.
Usichukulie mambo kwa wepesi sasa.
When we were in school,
Wakati tulikuanga shuleni, tukiwa shule ya msingi, chochote kikitendeka,
primary school, anything happening, you have been in the headmaster's office.
Umekuwa kwa ofisi ya headmaster,
You have been given 30 canes.
Na umepigwa viboko 30.
You come back to the class.
Unarudi darasani.
Take it easy.
Unajifanya hausikii chochote.
Take it easy.
Unajifanya uko sawa.
Take it easy.
Unasema uko sawa.
Na ukifika nyumbani unajiangalia. And you're saying take it easy.
Na unasema ati uko sawa.
You are not taking it easy.
Hauko sawa.
You have failed an exam.
Unaanguka mtihani.
You sleep in front of the class.
Unalalishwa mbele ya darasa.
Shwap, Shwap, shwap.
Unachapwa viboko.
You pass through the others.
Unapita mbele ya wenzako, unawaambia mambo iko sawa.
Take it easy, man. Who take it easy?
Nani yako sawa?
With those stripes.
Na hiyo viboko yote.
It's not time to take it easy.
Huu sio wakati wa kuchukulia mambo kwamba yako sawa.
It is time to make sure that prayer are on your lips every minute.
Huu ni wakati wa kuhakikisha maombi yako midomoni.
Where on earth,
Ni wapi ulisikia kwamba Kenya miaka yetu yote,
in Kenya, all our years, 47 years or 50 years of independence,
miaka 47, 50 ya kujitawala,
that our grandmothers were putting on masks?
eti unasikia nyanya zetu wanavaa barakoa?
They didn't even know what were masks.
Hata hawakujua barakoa ni nini.
They don't, even this word barakoa, where did it come from?
Hata ili jina barakoa walitoa wapi?
They just coil names.
Wanatengeneza tu kijina.
Sasa hii kitu itaitwa nini? Because in Murang'a, when they were told to wear masks, there were no masks.
Maana Murang'a walipoambiwa wavae barakoa hawakuzipata.
They put underwears
Walikuwa wakivaa nguo za ndani za wanawake.
for women. Jesus Christ. They didn't know what is barakoa.
Hawakujua barakoa inatolewa wapi.
Even the name barakoa, you don't know where it came from.
Hata tu hilo jina lilitoka wapi?
The embarrassment that the enemy has brought.
Adui ametuletea aibu.
This embarrassment will be laid to rest in the name of Jesus Christ.
Hii aibu itazikwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Peter, times are tough.
Petro, nyakati ni ngumu.
Can't you watch with me for 1 hour?
Hamungekesha nami hata saa moja.
Go to the next verse.
Tuangalie mstari unaofuata.
Listen to this.
Hebu sikia.
Watch and pray
Kesheni muombe,
that you enter not into temptation.
msije mkaingia majaribuni.
Prayers help you
Maombi yanakusaidia
resist
upinge majaribu, majaribu,
trials, temptations, resisting the enemy.
kumpinga adui.
He says, pray that you don't fall.
Anasema ombeni msije mkaanguka, msije mkaingia.
You don't enter. So prayers will put a hedge around you.
Kwa hivyo maombi yatakuzingira,
You don't enter into trouble.
usije ukaingia kwa shida.
Hey, but this is what he said.
Lakini hivi ndivyo anasema, najua mngetaka sana kuomba,
I know you want to pray. The spirit indeed is willing,
roho inataka, lakini mwili
but the flesh has eaten a lot of chips.
umekula chips sana.
The spirit is willing, but the flesh desires nyama choma.
Roho inataka, lakini mwili unatamani kula nyama choma.
The spirit is willing,
Roho inataka,
but the flesh says there is rain.
lakini mwili unasema kunanyesha, nenda ukalale.
Go and sleep. Conquer this flesh
Shinda huu mwili
and tell the flesh, I'll go for prayers.
na uambie mwili wako, mimi nitaenda maombi, nitaenda maombi lisali moja.
I'm going for prayers for 1 hour. Peter, I know you have the zeal.
Petro, najua ndani yako unataka, roho yako inataka, lakini huu mwili
The spirit is willing, but this flesh is saying, cover yourself a few minutes.
unasema jifunike kidogo.
The flesh says it's cold.
Mwili unasema kuna baridi.
You open your blanket briefly.
Unafungua blanketi kidogo, unachungulia,
You look outside. Sun has not yet.
unaona bado jua halijakuja, unajifunika, unasema nitaenda ibada ya pili.
Hallelujah. I'll go for the second service. The spirit is willing,
Roho inataka, lakini mwili unasema kaa.
but the flesh, stay. Stay in the warmth of the blanket.
Wewe kaa usikie joto ya blanketi.
Hey, by the time you open up,
Wakati unaamka ni saa 5.
it's 11. Hey, it's 11.
Unasema ni saa 5.
Acha nione tu ya TV. Ũmũthĩ tũgũthoma gĩa TV.
Leo tutaangalia kwa TV.
You have heard people who say that.
Umewahi sikia watu wanaosema hivyo?
Ũmũthĩ tũgũthoma gĩa TV.
Leo tutaangalia ibada ya TV.
Laziness has entered homes.
Uvivu umeingia nyumbani.
Ũmũthĩ tũgũthoma gĩa internet.
Leo tutaangalia ibada kwa internet.
And you don't have bundles.
Na hauna hata bundles.
The spirit is willing,
Roho inataka, mwili unakataa.
but the flesh says no. Huu mwili afadhali ni usukume kiwango cha kwamba daktari asema huu mwili umefika hapo kwa sababu ya baridi. Maombi umeomba mpaka baridi kaingia. Then now you are able now to adjust areas of your life.
Na sasa utaanza kuzingatia maisha yako.
Ujue ni kweli nitaomba, lakini nitaomba na ufahamu. Nichunge huu mwili ambao shetani anataka kuattack. I understand it.
Amen.
I will protect this body
Nitachunga huu mwili
so that I may pray long.
ili niweze kuwa na siku nyingi za kuomba.
The spirit is willing.
Roho inataka.
And because the spirit is willing,
Na kwa sababu roho inataka,
unaomba na umejifunika nusu. Rebosheta la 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 ba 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 zai. Rekosata la ba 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 ma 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 me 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 me. By the time unakumbuka, you are already inside the blanket. The spirit is willing, but the flesh says hata masikio inasikia baridi.
roho inataka,
Afadhali miguu isikie baridi lakini kichwa iwe nje. The spirit is willing.
roho inataka,
The spirit wants to pray,
roho inataka uombe,
but the flesh tells Peter, sleep.
lakini mwili unamwambia Petro, lala, lala.
Can the church rise?
Kanisa liamke.
The church should be rising now.
Kanisa linapaswa kuamka sasa, maana adui anachukua msimamo
The enemy is taking ground. Day by day, taking steps and grounds of the church.
pole pole. Adui analishika kanisa.
By the time you open up,
Wakati unafumbua macho,
hey, things are out of place.
kumbe mambo yameharibika.
There are laws that hinder church meetings,
Kuna sheria zimezuia mikutano ya makanisa,
burials, weddings,
mazishi, maharusi,
only 50 people.
eti watu 50 pekee.
But you can meet in a rally 1,000 people.
Lakini mkutano wa siasa zaidi ya watu 1000.
But churches, wedding only 50.
Lakini makanisa eti harusi watu 50.
And they say, even you who is in the wedding,
Na wanasema hata wewe ukiwa kwa harusi
you must eat with your mask on.
lazima ukule ukiwa umevaa barakoa.
Eat with your mask on.
Ukule ukiwa umevaa barakoa.
Unachukua kijiko ya mchele, unainua barakoa, unafunga. Eat with your masks on.
Unakula ukiwa umevaa barakoa.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I say the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
We shall arise and pray in the name of Jesus.
Tutainuka na tuombe kwa jina la Yesu.
We shall arise and pray.
Tutaamka na tuombe.
Oh my goodness. Go on to the next verse. Look at this.
Tuangalie mstari unaofuata tunapomalizia kwa kuomba.
And we close as we pray. He went again the second time
Akaenda tena mara ya pili akaomba.
and prayed. Second time and prayed, saying, Oh my Father, if this cup may not pass away from me,
Mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kuniepuka, nisipokikunywa, mapenzi yako yatimizwe.
except I drink it, thy will be done. The second time.
Hiyo ni mara ya pili.
The second prayer point.
Mara ya pili, ombi lile lile.
The same prayer point. Go ahead, look at this.
Hebu sikia, Biblia inasema
The Bible says, and he came and found them asleep again.
akaja tena akawakuta wamelala.
They are asleep.
Wamelala tena.
What is the problem?
Shida ni nini?
The spirit is willing, but the flesh says no.
Roho inataka, lakini mwili unasema hapana.
Found them asleep again,
Akakuta tena wamelala,
for their eyes were heavy.
maana macho yao yamekuwa mazito.
You've seen people whose eyes are heavy.
Umewahi ona watu ambao macho yao ni mazito?
They are chewing, but they are sleeping.
Anatafuna lakini amefunga macho.
Heavy with sleep.
Macho yamekuwa mazito kwa usingizi.
The mouth is willing to eat,
Mdomo unataka kula,
but the flesh refuses.
Lakini mwili unakataa.
The flesh is refusing.
Mwili unakataa.
There are things you desire to do,
Kuna mambo unatamani kufanya, lakini macho yanakuwa mazito.
but the eyes are too heavy.
Mazito.
You want to pray.
Unataka sana kuomba.
Our Father and our God, we come before your throne.
Baba Mungu wetu, tunakuja mbele ya kiti chako.
Amen. You've just arrived, but you said amen. The spirit is willing.
Roho inataka, mwili unakataa.
The flesh says no. The flesh has refused.
Mwili unakataa.
Came and found them asleep.
Akaja tena akakuta wamelala.
The eyes were heavy.
Macho yalikuwa mazito.
Eyes are too heavy.
Macho yamekuwa mazito.
44.
44.
And he left them
Akawaacha tena.
and went away again.
Akaenda mara ya tatu.
The third time. And prayed.
Akaomba mara ya tatu.
Hey, he prayed the third time, saying the same words.
Anaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale.
So there are prayer points you can use the same words for hours.
Kuna maombi unaweza omba maneno yale yale masaa mengi.
The same words.
Maneno yale yale.
My Father, my God, take away corona.
Baba Mungu wangu, ni ondoa corona.
My Father, my Father, take away corona.
Baba yangu, Baba yangu, ondoa corona.
My Father, my Father, take away corona.
Baba yangu, Baba yangu, ondoa corona.
The same words
Maneno yale yale
for one whole hour.
lisali nzima.
He went and prayed.
Akaenda akaomba tena.
Then come to his disciples
Alipowarudia wanafunzi wake akawaambia,
and said to them, sleep on now.
laleni sasa,
Take your rest.
mpumzike, sitawalazimisha kuomba.
I cannot force you to pray. Keep on sleeping.
Endeleeni kulala, endeleeni kulala.
Keep on sleeping. Behold, the hour is at hand.
Tazama, saa imekaribia.
There is an hour of danger,
Kuna saa ya hatari
which Peter is not aware.
ambayo Petro hana habari.
The hour is at hand.
Saa imekaribia
The Son of Man is betrayed
na mwana wa Adamu anasalitiwa katika mikono ya wenye dhambi.
into the hands of sinners. And Peter, you're still asleep.
Na Petro bado unalala.
John, James, you know the Son of Man
Yohana, Yakobo, munamjua mwana wa Adamu
is just about to be delivered to the hands of sinners.
ako karibu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi.
Your prayers are very important.
Na maombi yenu ni muhimu sana, lakini laleni,
But rest. I can't wake you again.
sitawaamsha tena.
Take rest.
Laleni, laleni.
Sleep. Let us pray.
Acheni tuombe.
Stand on your feet.
Tusimame sote.
Zeko shalagadadada. Rebrozakata kalara ribobozoko shetaya gadana na mama mazai. Likrozadadila mayakada rekozatayana.